ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini mzima siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV, pata kujua wema Waislamu popote pale ulipo, ni kualike katika kipindi cha Dira ya Ukweli, kipindi ambacho tunakuwa na mada mezani. Mimi na wale ambao tuko nao ndani ya studio tunaenda kuitazama pamoja mada iliyopo mezani. Na leo hii mtazamaji, tutaenda kuangazia mkataba wa bandari. Tutaenda kuutazama mkataba wa bandari. Wageni wangu ndani ya studio ni naye mwanasheria Remidius Mainde, lakini pia ni naye mchumi Abubakari Hassan Seif ambaye pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Nera hapa jijini Mwanza. Wageni wangu, karibu katika kipindi cha Dira ya Ukweli.
Asante sana. Sure.
Yako mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa huko mtaani, yako mengi ambayo yanaendelea kuongelewa. Na kuna tuseme hapa kama kuna pande mbili, kuna upande ambao wanatetea kile ambacho kinazungumzwa na kuna upande ambao wanatoa hoja zao kuhakikisha kwamba wanajibiwa kwa kile ambacho kinazungumzwa. Kikubwa ni mkataba wa bandari kama ambavyo bunge limeweza kupitisha ama kuipa go ahead serikali iweze kuendelea na kile ambacho kinatazamwa katika uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Labda tukianza na mwanasheria kwanza, tuanze kufahamu hapa kabla tujaendelea zaidi, twende tukafahamu kile ambacho bunge wamekipitisha. Ni mkataba wa uwekezaji kwenye bandari ama ni azimio kuelekea katika mkataba wa uwekezaji wa bandari? Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri.
Labda kwa uchache sana tumfahamishe mtazamaji wasifu kwa uchache sana.
Yes. Mimi naitwa Wakili Remigius Mainde, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni wa interest, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Ya, hata japo nitazungumza kama kiprofession kama wakili ya kwa ajili ya kuweza kusaidia kuchambua mkataba ili kuwafikia wananchi wenzetu kuelewa kilichopo ndani ya mkataba, kama ambavyo wengine mawakili wamezungumza kwa uelewa wao na kama vile ambavyo watu wengine wa siasa na nini wamezungumza kuelewa wao kuhusiana na mkataba huu. Yes.
Na tuende kwenye swali langu la kwanza, kile ambacho kimepitishwa na bunge.
Kilichopitishwa na bunge ni kuna kitu kinaitwa Intergovernmental Agreement. Ni makubaliano ya kimataifa kati ya nchi na nchi katika kutengeneza mazingira ya kukubaliana kuingia kwenye mkataba maalum wa kazi ya uwekezaji. Kwa hiyo wanavyoita azimio ni kwa sababu bungeni tunakuwa tuna watu wa aina nyingi, hawajui kwamba kile ni mkataba au ni nini. Katika sheria tuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza tunaita contract, alafu tuna international agreement, sawa eh? Alafu tuna agreement ambazo zina bind, yani zina kwa mujibu wa sheria zina kufanya uwajibishwe na makubaliano hayo, na kuna nyingine hazikufanyi uwajibishwe kama hazijakamilika. Kwa hiyo kilichoenda bungeni ni kitu tunaita IGA, Intergovernmental Agreement, ambacho iko kwa mujibu wa sheria za kimataifa ambazo zipo. Kuna sheria inaitwa Vienna Convention on the Law of Treaties. Convention ya iliyofanyika huko nchini Vienna katika sheria za makubaliano ya nchi na nchi, sio kampuni na nchi au sio mtu na mtu ndani ya nchi husika. Sasa unaporuka mipaka kwenda kuzungumza kufanya makubaliano na nchi nyingine, ile inakuwa ni intergovernmental agreement, serikali hii na serikali nyingine, hizo ni serikali mbili. Sasa kwa mujibu wa sheria ya katiba ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 e ndio inasema sasa kwamba serikali itakapoingia mikataba ya nchi na nchi, yani hizo intergovernmental agreement, ni lazima walete bungeni Kwa ajili ya kuridhia. Kwa hiyo kwa sababu ile inakuwa functus officio, imeshasainiwa na pande zote mbili, tayari inakuwa imekamilika kuwa ni makubaliano ya kimataifa. Sasa kilichopelekwa pale bungeni ni makubaliano ya kimataifa ambayo wamepanga wao mambo fulani yatakayozingatia kama Memorandum of Understanding MOU, kwamba sisi tuna intend kufanya biashara fulani, lakini tutengeneze kwanza sisi mahusiano yetu kwamba hiyo biashara tutakayofanya itafuata vitu gani, itazingatia nini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mikataba ya uwekezaji bado haijafanyika kama kampuni ya DP World na bandari ya Tanzania TPA, unaona bado haijafanyika. Kwa hiyo pale ilikuwa ni makubaliano ya kimataifa kati ya nchi na nchi.
Kwa hiyo wakili, katika sasa hayo tuseme makubaliano, kuelekea katika makubaliano,
Ndiyo.
moja katika mambo ambayo yanazungumzwa ama katika hayo makubaliano yaliyopo ni kutokuwa na ukomo katika huo mkataba, si ndivyo?
Hapana. Ukiangalia ibara ya 20 ibara ya 22 kama sikosei, ngoja tu nikuonyeshe hapa kwenye mkataba wenyewe. Inazungumzia ibara ya 23. Sawa, inazungumzia time frame, duration na termination. Katika mkataba huu ambao umefanyika pale bungeni, umeridhiwa na bunge kwa mujibu wa sheria ambayo nimeitaja ya katiba na vifungu ambavyo nimevitaja, wamewekeana time frame ya mwaka huu mmoja, miezi 12. Kama hakutatokea chochote katika malengo yale waliowekeana kuja kuingia mikataba midogo midogo ya uwekezaji katika sehemu tofauti tofauti katika bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam, basi miezi 12 ikisha, hakuna kitu, yaani mkataba unakuwa automatically umefanyaje? Umekwisha, haupo tena. Kama wanataka tena kuingia kwenye kitu kinachofanana hicho, wanakuja tena kutengeneza mkataba mpya, intergovernmental agreement mpya. Kwa sisi ndani ya nchi yetu, kama sio intergovernmental agreement hiyo, sisi tunaita lock in and lock out agreement, kwamba sasa mimi ninavyokuwa na nia ya kuwekeza kwako au kununua property yako, tunakubaliana kwamba hautamuuzia mtu mwingine mpaka muda fulani utakapoisha.
Wakili, hii miezi 12 ama mwaka mmoja ni ya nini? Labda tupate ufafanuzi hapa.
Ndio miezi ya matazamio ya kuingia kwenye ile mikataba kamili ya kufanya uwekezaji kati ya kampuni ambayo tunaita HGA, Hosting Government Agreement. HGA, Hosting Government Agreement, kati ya Tanzania na zile kampuni ambazo zimepewa kibali na DPW yenyewe au yeyote ambaye yuko anafanya kazi kwa kibali au under license ya DPW. Na huyo atakayekuja hiyo kwenye hiyo mikataba hataingia na Tanzania, haitakuwa intergovernmental tena, itakuwa ni kati ya yeye na bandari ya Tanzania kwa mujibu wa taratibu za uwekezaji wa bandari ambayo imepewa na sheria ya uwekezaji wa bandari. Kwa hiyo huu mkataba mkubwa huu ndo wa nchi na nchi, lakini ile mikataba midogo ni ya taasisi ya serikali ambayo ni TPA na kampuni DPW, sio Dubai Emirates tena. Japo kwa sababu hiyo DPW ipo ndani ya Dubai, lazima nchi na nchi zikubaliane kwanza kutengeneza mazingira ya kibiashara.
Na ndio, karibu mwenyekiti.
Samani kidogo, mwanasheria kafafanua vizuri sana, lakini a lot of questions around the streets. DP World ni nani? Mtu anataka kuuliza DP World ni nani? Ni nchi?
Hapana, ni kampuni binafsi.
Ni kampuni binafsi? Tunaomba nikuulize swali.
Ndio.
Mtu hawezi kukuelewa kwamba tunaingia mkataba nchi na nchi, katiba inasemaje? Wengi wamelalamika kwamba katiba imeenda kinyume, imevunja masharti, itaingiaje na mtu binafsi? Lakini mwanasheria kwa faida Naomba nikumbushe na utajaribu kuipitia tena.
Ndio.
Dubai iko chini ya nchi 7.
Ndio.
United Arab Emirates.
Naam.
Yes.
UAE.
Nafikiri Dubai ni mojawapo. Iko chini ya katiba umoja United. Sasa naomba udefine Watanzania wasikie. Samahani mwanasheria.
Asante. Hata ukiangalia kabla sijaenda huko, nikitaka kutengeneza nani yangu vizuri, ukiangalia ibara ya 21 ya hii intergovernmental agreement ambayo imepitishwa, imeridhiwa bungeni, inasema hivi: sheria itakayotumika kwenye intergovernmental agreement ni England law.
Naam. Naam.
Maana yake ni nini? Sisi wale ni watu wa ni Dubai, sisi ni Watanzania. Tunatumia kitu kinaitwa common law kwa mujibu wa sheria, sio sheria za Tanzania. Common law. Kwa hiyo hiyo interest yake ni nchi na nchi. Kwa hiyo sheria itakayotumika katikati pale ni sheria ya nchi nyingine ambayo si pia tunaitumia kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania tulizozipokea. Kwa hiyo reception clause ya mwaka 1925 kwamba tutatumia tu common laws kapita India zitakuja Tanzania. Lakini tukienda kwenye hizi hosting government agreement ambazo anafanya TPA, kwa TPA inaingia na DPW kwa sababu wanafanya mikataba katika nchi yetu, ndani ya nchi yetu kwa mujibu wa sheria za kimataifa, international private law, tunatumia ndani the law where ambapo nchi imefanyia mkataba umefungwa, ambao tunatumia sheria za Tanzania. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? TPA, Tanzania Port Authority, wao ndio wanaingia mkataba na kampuni inayoitwa DPW au kampuni nyingine ambazo ziko under license ya DPW na sio Dubai, sio nchi ya Dubai. Nchi ya Dubai imetengeneza mahusiano ya kimataifa kati ya nchi na nchi kwa ajili ya kutengeneza mazingira rafiki ya makampuni yao yatakuja kuingia mikataba, kwa sababu ina attract public interest. Kumbuke nchi hizo zitakuwa zinakusanya kodi na nini, huko Dubai watakuwa wanakusanya hivi na nini. Kwa hiyo lazima watengeneze barabara, njia za makampuni yao yatakapokuwa kuingia kwenye mahusiano ya biashara. Umenielewa? Yes, karibu.
Na jambo lingine ambalo linazungumzwa ni masuala ya huu uwekezaji unalenga wapi haswa? Kwa sababu tumesikia baadhi ya maneno ama wale ambao wanaendelea kuzungumza kwamba nchi kuna neno huwa linatumika kwamba nchi imeuzwa, kwa maana kwamba bandari zote za Tanzania, tukizungumzia tunaanzia kwenye bahari, maziwa na bandari zote. Hii ukweli wake upoje kutokana na kile ambacho bunge wamekipitisha?
Kwanza hii ya kusema nchi imeuzwa nafikiri ni mapokezi tu ya wananchi ambao wako negative kwa serikali, lakini hakupaswa kusema nchi imeuzwa. Kama mtu angekuwa na hoja yoyote angepitia kwanza mkataba akuelewa, alafu ndo akasema hiki labda ni kirekebishwe au kibadilishwe, nchi haijauzwa. Kuuza nchi sijui nieleze nini, yani
Inawezekana ikawa labda ni neno ambalo linatumika kutaka kuonesha kwamba
bandari imeuzwa tuseme, si ndio?
labda bandari imeuzwa, au labda kwa sababu unaweza kusema nchi imeuzwa kwa maana kwamba bandari ndio miongoni mwa milango mikuu ya nchi.
Ya, kwa mantiki ya kusema bandari ni milango mikuu ya nchi, kwamba wakisema nchi imeuzwa kwamba ni rahisi watu wengine kuingia.
Naam.
Mimi nimesoma ibara ya 16 kama sikosei, yes, ya hii agreement kwamba imeeleza mambo ya masuala ya security. Yani 16 12, ngoja niangalie. Ni 12.
Article 12, safety and security.
Article 12 safety and security ni 12. Imeonyesha ni jinsi gani katika kuingia kwenye zile host government agreement na zile kampuni zitakazoingia TPA na Na DPW wameipa nafasi kubwa sana Tanzania kwa sababu ndio contractual country, yani ndio place of making a contract. Unanielewa eh? Kuhakikisha ina wajibu wa kutoa ulinzi wa kutosha katika maeneo ya uwekezaji, lakini kwa mazingira tofauti kidogo kidogo, wale watu ambao wanakuja kuwekeza wenye makampuni yao wanaruhusiwa pia kuwa na security companies. Yaani makampuni ya unaweza ukatofautisha kati ya KK Security na jeshi la wananchi. Yaani KK Security haiwezi kudhuru, haiwezi kuingilia masuala yanayohusiana na ulinzi wa mipaka ya nchi. Kwa hiyo wanaozungumziwa pale baadhi ya sehemu kwamba wanaruhusiwa kuweka security company kufanya kazi kwenye zile nani zao, ofisi zao, ni kampuni kama ilivyokuwa KK Security,
Kampuni za ulinzi binafsi.
za ulinzi binafsi za makampuni, sio swala la ulinzi wa jeshi la wananchi, hapana. Kwa hiyo wale wenyewe pia wanakuwa wako chini ya sheria za nchi yetu, na ndio maana tumesema mikataba ile itakayoingiwa na TPA na DPW itafuata taratibu na sheria za nchi yetu, ila makubaliano haya ya ambayo ni intergovernmental haya yataongozwa kwa sheria za kimataifa kwa kupitia Vienna Convention, ambapo sasa wameweka kwamba hizi sheria za kimataifa ndio zitatu, ambao England law ni non state, kama kwenye huu mkataba ni kama anakuwa ni kama non state act, kwamba yeye hahusiki kama third party, kwa hiyo utatumia sheria yake kutafsiri makubaliano mkataba huu mkubwa.
Na ni bandari ipi hapa ambayo inazungumziwa?
Kwa mujibu wa mkataba huu au agreement hii, intergovernmental agreement hii IGA, wameweka specifically kwenye, ukisoma appendices 1, sawa eh? Ukisoma ibara ya 4 alafu ukienda kwenye appendix 1 wameweka areas of operation na wakaizungumzia kwamba kwa sasa wataanza na bandari ya Dar es Salaam katika gati 0 mpaka gati ngapi? 7.
Kwa hivyo upo mlango wa kutanuka zaidi.
Yes, lakini pia ukisoma hiyo ibara ya hiyo ibara ya 4(2) ina ili nataka sasa uelewe kwamba watu huwa kuna muda huwa watu wanapotoshwa. Ukisoma ibara ya 4(2) ya hii ya intergovernmental agreement imetengeneza, imeweka mazingira kwamba kama tutafurahishwa na utendaji kazi wa yale makampuni yanayokuja ya DP World au under license ya DP World kufanya kazi na TPA, kama tutafurahishwa, basi Tanzania, sawa, nchi yetu itaweza kumtaarifu mwekezaji kwamba kuna eneo lingine tunaomba ukafanye kazi. Kuna watu nimesikia wanasema sisi hatuwezi kuoperate chochote, yaani wao ndio wanatucontrol sisi, kwamba haturuhusiwi kuinvest popote kwenye bandari zote zilizobaki. Kumbe sisi ndo tuna right ya kuwataarifu kwamba kwa mujibu unaofanya kazi, ufanya utendaji kazi wako wewe, sisi tumeona unatufaa, tumeona unatija, tunaomba ukaiwekeze pale bandari ya maziwa yetu, nani, Lake Victoria. Umeona, tunaona kwa ulivyofanya hapa, tunakuambia pengine na pengine, kwa sisi ndo tunaamua. Tukiona kwamba wewe hujafanya vizuri,
Tuko huru.
tuko huru kufanya chochote kwa mujibu wa ibara ya 20.
Kwa hiyo kwa mujibu wa hayo makubaliano kwamba nchi iko huru hata kumleta mwekezaji mwingine katika bandari nyingine.
Yes, lakini inasema hivi pia sisi hatujawa confined kwamba hatuwezi kumleta mwekezaji mwingine, lakini pia wamesema huyo mwekezaji mwingine akija, kama ukisoma kwenye ibara ya 8, sawa, kama atasababisha loss kwenye zile sehemu ambazo bandari DP World amefanya shughuli yake, huyo third party atakayekuja atawajibika atagharamia ile gharama ambayo imetumika kwenye ule uwekezaji pale. Ndio maana ukiangalia sana kwenye wanavyosema kuhusiana na masuala ya land right, masuala ya haki ya ardhi, wanasema Kwa nini wameambiwa kwamba wanapewa haki ya ardhi? Kwa hiyo kumbe ni wamesoma hiki kifungu na kimisinterpret. Wameambiwa tu kwamba sisi atakayefanya uwekezaji wowote ambao una interfere miundombinu yetu. Kwanza serikali hakikishe miundombinu ya DPW iko salama, ila atakayewekeza kama ataharibu miundombinu yetu atawajibika kulipa gharama za hiyo miundombinu. Maana yake hiyo ni gap ya kuwekeza mtu mwingine.
All right. Samahani
Ndio.
Yes.
mwanasheria kidogo.
Yes.
Turudi hapa kwenye safety and security.
Yes.
Hii ukizama ndani inasema mipaka, boda na mradi wenyewe.
Yes.
Safety and security in terms of transactions.
Yes.
Tunaanza kuingiza mapato.
Ndio.
Intensive technology itakuwepo pale.
Ndio.
Ndio maana umemsikia rais amesema hata akiwa nyumbani sebuleni anaiona bandari. Kwa hiyo no more fish game bandarini. Ina maana kwamba hakuna wizi tena. Wanakuja na taaluma zote. Safety and security kwenye ulinzi wa mipaka. Safety and security kwenye utendaji wa kazi. Kwa hiyo tuna boost income itakuja juu.
Yes.
Hakuna ujanja ujanja. Watanzania msio na wasiwasi. Kwa sababu gani? Huko nyuma serikali itangazi tu. Yaliingia makontena 1000 katika freight rate, bei ya chini bure. Sasa ikiingia kwenye soko Kariakoo atauza biashara gani? Kama mali zote zimekuja kwangu, sikulipa ushuru bandarini. Kwa hiyo kitu cha shilingi 1000 mimi nitauza shilingi 100. Kwa hiyo biashara zangu zote naziua. Kwa hiyo ina maana naua TRA. Kwa hiyo ina maana kwamba Watanzania huu mkataba ni salama, unakwenda kuboost mapato.
Mwenyekiti, kwa sababu twende sasa tukazungumze masuala mazima ya kiuchumi na katika uchumi na hapo tuzungumzie ajira za Watanzania, kwa sababu ukisikiliza serikali wanasema ajira zitaongezeka, lakini hapo hapo miongoni mwa shaka za baadhi ya wananchi ni kwamba huyu mwekezaji anakuja na teknolojia, na kama tunavyofahamu moja ya athari ya teknolojia ni kuwa ajira za wananchi. Namna gani ajira zitaongezeka?
Mimi naomba nikurudishe kwa mwanasheria a define article 5. Itahitaji yote yani misingi mizuri ya ajira, mifumo yake na Watanzania watafaidika vipi katika mfumo. Mwanasheria karibu article 5.
Lakini nitarudi pia kwako uweze kutuambia.
Ambayo iko article 5, alafu kuna article 17 labor rights.
Twende kiuchumi zaidi.
Kiuchumi vijana wetu
Namna gani ajira zitaongezeka hapa?
ajira zitaongezeka.
Zinaongezeka kivipi? Kwa sababu tunajua kwamba teknolojia miongoni mwa athari za teknolojia.
Hapana, kuna restrictions. Huyu nimeshakuelewa, yameshakuwa kuja ya mambo ya uzushi kwamba kuna maeneo yanakuja robot, maeneo ya nini, kuna na sisi tunaweka restrictions ambazo tunakuwa nazo ili vijana wetu wapate ajira. Kuna three benefits in between. Ajira wana maana kwamba ajira itakuwepo. Number 2, zile technology za hali ya juu zitakuwa minimized such kwamba tupate faida wa Tanzania, vijana wetu wapate ajira na watafundishwa taaluma zaidi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba tata robot ya ucontain watu 500. Tuna restrictions on that. Kuna kuja, ndio maana article 17 atakuja kuieleza vizuri. Kuna labor rights. Article 17 na article 5 katika upande wa ajira, benefits, tutakuwaje, watu wetu wapate faida, wangapi, priority ya kwanza pewa wazee wazalendo, vijana wetu wapate ajira na taaluma zaidi. Kwa hiyo ni mambo ya msingi. Kwa hiyo ukiona vijana kwa training na wataalamu, tayari tutakuwa tumekuza uchumi wa nchi wetu. Vijana na ajira, teknolojia iliyo safi, umenisikia? Uwazi na ukweli, na accuracy na transparency, ambao nasema uwazi na ukweli katika utendaji wa kazi. Alafu tunapata benefit. Tutakuwa na vyuo vyetu ambavyo vitakuwa vinasomesha na vijana wetu watapata faida, watakuwa kipaumbele. Watanzania watapewa kipaumbele katika ajira za bandari.
Naam.
Yeah, mimi kwa mujibu wa nimemsikia mwenyekiti, lakini naamini popote ambapo teknolojia inachukua nafasi tunaita ile physical labor inapungua kidogo.
Naam.
Lazima kidogo kuwe na kupunguaji kwa wafanyakazi kwa sababu
Na swali langu ndo ilikuwa liko hapo, yani tunaongeza vipi ajira wakati tunajua kwamba teknolojia
okay, wakati serikali ikitarget kuongeza pato la taifa kwa ajili ya kusaidia kuokoa au kusave wananchi wake katika nyanja tofauti tofauti za kijamii.
Nafikiri swala la ajira ya TPA sisi kwetu sio issue sana, kwa sababu hata kama ingekuwa sio DPW kuwekeza, kwa mfano tungeweza kuwekeza sisi wenyewe kwa kutumia teknolojia, kwetu sisi isingekuwa issue kuangalia sana kwamba watadrop wangapi kazi, kama teknolojia yetu tumeinvest vizuri na tunapata mapato mengi, pato la taifa linakuwa, na tunaweza social services zetu tukapanua mabarabara, tuna income kubwa na nini na nini.
Naam, ndio ajira hizo.
Huko kwa upande mwingine mambo yatabadilika, lakini kwa pale kwa kawaida kabisa teknolojia ikisha take place kidogo kuna watu watapungua, lakini maoperators watabaki, na wale ambao watafundi, na tutakachokifanya sisi ni kupata teknolojia jinsi ya kurun zile yale kama ni maroboti, kama ni nini, labda ni vitu ambavyo hatukuwa tufahamu.
Naam. Naam, teknolojia lazima ipewe kipaumbele. Naam. Technicians.
Kwa hiyo Watanzania watahusishwa, hawataondolewa. Hata bungeni pale walisema katika ukuridhia, walisema tunaomba sawa, katika mikataba hiyo itakayoingiwa, au tunaomba katika makubaliano haya, basi nafasi za Watanzania walioko pale bandarini, ajira zao zilindwe. Maana yake isitokee kwamba maoperators wote wanatoka Dubai kwa zile kazi ambazo ni hazihitaji mtu mwenye teknolojia kubwa sana, na Tanzania tuna wasomi waliosomea mavitu kama hayo.
Point.
Kwa hiyo watakuwa protected, na ofisi za bandari zinaendelea kama kuna sehemu zinaendelea kama kawaida, kisoma hiyo kani, sio kwamba zinakufa. TPA iko pale pale, kwa sababu hapa ukiangalia hii gati ya kwanza mpaka saba, lakini kuna mambo mengine ya management ya bandari ya Dar es Salaam bado tunaendesha sisi TPA wenyewe, kwa hiyo watu wanaendelea kubaki. Sasa mimi sioni haja kusema kwamba kama mtu alikuwa anaendesha gari kutoa mzigo kwenye meli kuuleta kuweka pembeni, halafu akatumia labda almost 1 hour, alafu ikatumika ikapatikana robot inayofanya kwa dakika 2, tuseme tunahitaji huyo mtu aendelee kuwepo?
Hapa.
Hapana.
Samahani kidogo mwanasheria. Hapa mwanasheria anaongea technical point. Ndani ya port kuna vifaa maalum vitakuja, vita reduce labor force. Lakini expansion of income, budget income, the government income is whereby unakuta kuna ajira zitakuwa nyingi.
Yeah, of course.
Utajiajiri, kuna mikopo midogo midogo, the government will be able to do so kwa sababu tuna income imepanda. Sasa ndio maana ile nani tunajua tunaizungumza kwa in deep. Sasa hapo unazungumza in deep faida za miradi mikubwa.
Yes.
Ukizungumza na kwamba teknolojia haiwezekani tuka nani mzigo lazima uwe na teknolojia ya juu. Mzigo utoke masaa moja lazima uwe na mitambo ya kisasa.
Yes.
Kwa hiyo hiyo idara hiyo itakuwa wachache, lakini wale wataalamu wetu kufundisha ile nani tutakuwa nao. Lakini secondly, Benki Kuu itamwambia waziri wa kazi, weka ajira kwenye elimu, weka ajira kwenye mifugo, weka ajira kwenye kilimo.
Yes.
Kwa expansion of labor inaenda in different ways. Ndio faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo kumbe basi Mungu anavyojalia, Dubai wanaishije? Kwenye bandari na nini tena? Dubai wana biashara gani? Wana Dubai, wana nini? Na ndege. Income zote zinatokea pale. Kwa hiyo sasa sisi tutakuwa tuna bahati, tuna madini, kuna bandari na ukulima na kazi zingine. Kwa expansion na kazi, ajira zinaongezeka. Kwenye kama anavyosema mtaalamu pale, kwenye bandari usitegemee watu wa vijiko. Lazima kuna changes pale za kitaalamu.
Yes.
Lakini tutakuwa na wataalamu. Huyu mtaalamu wa teknolojia ya TEHAMA lazima tutakuwa naye wa nje, na tutakuwa na Watanzania tutakuwa wasomesha 10.
Yes.
Sawa, sio 100, 10 wanatosha. Kwa hiyo huku nje yale mapato yanakuja, ajira zinaongezeka mwananchi.
Labda mwenyekiti, tufahamu hapa, maana tumesikia watu wa aina mbalimbali wakiwa wanaeleza mashaka yao juu ya kile ambacho serikali labda inakwenda kukisaini ama kukiingia. Watu wa aina mbalimbali, tumesikia wasomi, tumesikia wanasheria, tumesikia kada mbalimbali wameeleza shaka zao. Labda kwako wewe mwenyekiti, shaka yako ni ipi kwa kile ambacho serikali inakwenda kukiingia?
Mwanasheria, unajua kuna kitu lazima uzungumze openly.
Yes.
This is 2023. 20 toka afariki John Paul Magufuli ni miaka mingapi? Toka Mama Samia ashike nchi ni miaka mingapi?
Miaka miwili na zaidi sasa inakwenda.
Mama alishika akaapa. Kuna watu waliweka shaka. Hii miradi iliyoachwa na JPM mama ataiweza? Kwa muda mfupi miradi imeonekana.
Kuna competition among multi-parties hapa kwenye vyama vingi kuna ushindani wa wivu wa usuda wa maendeleo. Lakini hapa ndio naomba Jaji Mtungi naye awe strict. Party manifesto, uwekezaji wa Chama cha Mapinduzi huko excellent.
Labda mwenyekiti wa mapendekezo yako ni yapi?
Uwekezaji huko unafanya vizuri. Sasa usione ajabu mtu kukurupuka, kukuzomea. Umeuza nchi, umefanya, mbona hajasema ni shilingi ngapi kusudi fulani anunue?
Wewe mapendekezo yako ni yapi katika hiki ambacho bunge wamepitisha?
Mimi mapendekezo yangu naenda mbali zaidi.
Mapendekezo yako.
Mkataba ni mzuri sana. Waziri wa Sheria, hebu ongeza gharama zingine. Mwaga vipeperushi wasome mkataba uko wazi huu. Wanasheria ni wataalamu medefine sana mpaka imetoa mwaga misikitini, makanisani, vijiweni wanasoma mkataba uko so open. Haya ni masuala ya kushindana nani?
Ikiwezekana utafsiri kwa Kiswahili.
Na unatafsiri kwa Kiswahili, wayasikie. Mazuri yanakuja nyumbani na dharau. Tutakuwa vichaa. Huu mkataba wa DP World ni kwa faida ya vizazi vyetu na Tanzania kwa ujumla. Wivu wa kisiasa usiturudishe nyuma. Tushindane kwa hoja. Watanzania wanataka maendeleo. Hauwezi kuacha mradi mkubwa kama huu alafu bado tunagombana. Mishahara haitoshi, tunaomba ajira. Hela zitoka wapi? We need to advance, tupate miradi mikubwa. Hapa kuna kilimo, kuna utalii, kuna bandari. Mama anajivuna, watoto wa vyuo vikuu wanaingia kwenye ajira, mikopo ya vyuo vikuu inapatikana, ajira zinaongezeka. Wanasheria wanasema uongo bwana?
Kweli.
Sasa we need to advance kwa mfumo huo. Hatuwezi kukalia eti mwanasheria turudishe nyuma, alafu tujiulize tuna miradi mingapi mikubwa nchi hii ambayo imeonyesha positive signs ya nchi mbalimbali. Wamekuja Wajerumani, imekuja JICA, imekuja Korea, Swedish, wakati ule sawa, maji hayajawa mengi, sawa, ilikuwepo hapa. Sasa kwa nini tunakuja na hii? Ni political issues, masuala ya kisiasa na wivu wa kisiasa wakati mwingine una gharama. Be open for the benefit of the future.
Mwenyekiti anasema mkataba uko safi. Labda nikirudi kwako wakili.
Yes.
Kwa kile ambacho kinazungumzwa na wale ambao wanatoa mapendekezo yao, kipi ambacho katika kile ambacho serikali inakwenda kukiingia, wewe ni mapendekezo yako?
Kwanza mimi nina imani na serikali. Nina imani na rais, nina imani na bunge. Japo naamini kwamba mchakato wa katiba, wa mkataba na wabunge, sio kila mtu ana tasnia ya sheria kuweza kuelewa kwa haraka na kutafsiri kwa haraka na kwa weledi kwamba kilichopo ndani ya mkataba ni nini exactly, kwa maana ya kutafsiri.
Lakini tumesikia hata wanasheria pia wamejitokeza mbele kukosoa kile ambacho
Yes. Na yes, wamekosoa wengine, walikuwa wanakosoa tu ibara ya hii ya 63 3, ibara ndogo ya 3 hii kwamba nini kilichokuwa bungeni kwa ni mkataba au ni nini, walikuwa wanajaribu kutaka kujua hapo. Lakini wengine walikuwa wanazungumza mkataba hauvunjiki, mkataba gani ambao hauvunjiki, kwa sababu kwa kanuni za mkataba unakuwa unavunjika. Lakini labda nikizungumzia hapa kidogo, nilikuwa na hamu sana kuwaeleza wa Tanzania.
Sawa.
Nimepata nafasi leo niwaeleze. Tunapoingia katika mikataba ya kimataifa au ya nchi na mipaka, pale tunapoenda kufanya biashara, yule anayekuja lazima awe na security kubwa, kwa sababu pale si nyumbani kwake.
security kubwa kwa maana ipi hapa?
Security maana yake ni kulinda fedha ambayo anaitumia kuwekeza katika nchi yako. Let's say leo Tanzania tungeondoka kwenda kuwekeza Zimbabwe, lazima tuangalie kwanza tunawekeza nini. Kama tumeweza kuwekeza kwa gati moja labda pale Dar es Salaam kwa trilioni 1 na point, halafu tunataka Dubai au DP World aje awekeze labda kwa trilioni 5, halafu tunataka tu kesho kutwa ametokea mtu fulani huko amevuruga hali ya hewa, yani ambao mnaweza mkaicontain, mnakimbilia kuvunja mkataba. Je, compensation ya yule ambaye amewekeza tutaweza kuilipa? Halafu yeye anajiamini kwa sababu wewe una vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya nchi yako, hawezi kufanyia fujo. Kwanza kama akiweka ka ulinzi kake ni kampuni kama ilivyosema KK Security, hizo kampuni ndogo ndogo za kawaida za ulinzi, hawezi kushindana na jeshi la wananchi, hawezi kushindana na jeshi la polisi, hawezi kushindana na jeshi, tuna majeshi kibao.
Hapo kwenye ulinzi kidogo mwanasheria ni kuingilie. Tuna sifa jeshi la Tanzania. Tumekwenda Seychelles, itafanyika mapinduzi, jeshi likaingilia, Seychelles ikasaidia. Tumesaidia Kongo, tumeweka amani Rwanda na Burundi, na tumekwenda nani kama siku wapi?
Southern Sudan.
Yes.
Kwa tuna imani katika jeshi zuri Tanzania na promising amani na utulivu katika nchi.
Asante. Sasa nione nimalizie. Maana yangu ni nini? Yule anayekuja kuwekeza lazima katika misingi, katika zile cardinal principles of law, a contract or agreement zote za international agreement, lazima kuwe na kitu kinaitwa protectionism au umbrella clause. Lazima ujiwekee kivuli kwamba mimi nakuja kuishi kuwekeza kwako, natumia pesa zangu almost trillions of money, alafu kesho asubuhi mmebishana huko juu, unaniambia tunavunja mkataba. My interest itakuwa, yani my fedha yangu, capital yangu niliyotumia itakuwa determined vipi? Kwa hiyo hatuwezi kuweka kifungu cha kwamba ikitokea tetete tunavunja mkataba. No. Tukivunja mkataba tu anayeathirika sio sisi, sisi wale washatuchimbia.
Mwanasheria, samahani kidogo. Hapa unaongea ongea mada nzuri sana. Hebu nenda kwenye article 20.
Ndio hiyo ndio, yes.
Kwenye dispute and settlement. Maana safi kabisa.
Ndio nataka kukuja huko kwamba ndio maana nataka kuwaelimisha, maana Mosa hata viongozi wa siasa wengi wamezungumza, wanaikanyaga kanyaga.
Okay, asante sana. Sawa kabisa.
Sisi tunawekeza kwako kwa kutumia trillions of money, alafu unataka kucha asubuhi tuambie hatuna mahusiano ya kidiplomasia.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunavunja mkataba, wakati sisi tumewekeza, tumechimba, sasa turudishe udongo kwenye bahari.
Mkataba
Kwa hiyo wakili, kile ambacho kinasemwa kwamba hata kama tutakuwa na vitu kadhaa ambavyo vitajitokeza, huu mkataba hautovunjika.
Maana no, sio kweli. Mkataba huu, mkataba sio mkataba huu tuliokuwa nao. Huu tuliokuwa nao ni dependent agreement. Huu ni mkataba ambao utaishi, utasurvive kulingana na mikataba ile ambayo wataingia DPW na TPA. Wasipoingia hiyo mikataba, huu automatically after 1 year unakufa. Wakiingia ile mikataba ndio itasema sisi ambao tutafanya management ya gate number 1, sawa, au cooperate gate number 1 tutatumia miaka 5. Sisi tutachukua gate number 2 mpaka 7 tutatumia miaka 15. Hiyo miaka ikiisha na huo huko juu umekwisha. My interest is where this agreement cannot be, huu mkataba hauwezi kuvunjwa. Hiyo sio kweli. Ukienda katika ibara ya 20 imeseti sasa mazingira gani ambayo ni harmony kwa kuleta amani zaidi bila chuki.
Point.
Kama umeona mwenzako amekosea katika utendaji kazi, kama umeona kuna masuala yayo ya kidiplomasia yamevurugika, mnashindwa kuelewana katika utendaji kazi, twende kwenye article 20, twende kwenye suluhu.
Utulivu wa migogoro.
Yes, tukishindwana kwenye suluhu inakuambia utakuwa declare dispute. Useme sasa suluhu imeshindikana, sasa na declare mgogoro, natangaza mgogoro kati ya Tanzania, kati ya TPA na DPW, whoever DPW is agent as the case may be.
No. Arbitration process zinafuata.
Umeona? Wakishindwa hapo wanaingia kwenye arbitration process. Kwenye arbitration process ndio akatafuta refa.
Ndio anakuja hiyo.
Kwa Kiswahili ili iweze kueleweka vizuri.
Arbitration process ni usuluhishi ambao una maamuzi ambao ni kama hukumu ambayo inatoa lose win.
Usuluhishi.
Yaani wewe umeshinda, wewe umeshindwa. Ndio arbitration. Mediation mnaweza mkaenda, ambao inaweza kama mediation or reconciliation, mnaweza mkapata win win.
Naam.
Bwana wewe unashinda kidogo, wewe unashinda kidogo.
Naam.
Lakini tunapoenda kutafuta arbitral award, tunaenda kutafuta verdict, hukumu ambayo itasema wewe umemkosea huyu, wewe utakuwa liable kufanya hivi, na kwa mantiki hii wewe umevunja mkataba, umevunja terms zenu za mkataba.
Kupitia sheria za kimataifa.
Sasa kama ni mkataba ule wa HGA, yani Host Government Agreement, na zile DPWO is agent, huo utatafsiriwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Na pia katika hiyo arbitration wametafuta rules, international arbitration rules ambazo zitawaguide katika kufanya nini, katika kufanya hiyo shauri la arbitration.
Usuluhishi huu.
Sasa pale ndio mahakama itasema kwa mazingira haya mkataba Vunjika, kwa sababu zile rules zenyewe hazijaletwa tukazisoma. Wangezitoa ungeelewa kwamba na zenyewe zinazungumza kwamba ikionekana imefikia hapa lazima hukumu iwe na mmoja ameshinda, mmoja ameshindwa, mmoja anakuwa liable kulipa, mmoja anakuwa sio liable, analipwa, na hapa mazingira ya mkataba umevunjika. Sasa mikataba ya kimataifa haivunjwi sijui tutumie neno gani. Huwezi kuvunja mkataba wa hata sio kiholela, ukitumia holela umetumia neno laini sana.
Tuseme kiholela holela ama
Kikatili.
Kikatili, yes. Huwezi kuvunja mkataba wa kimataifa kikatili. Mtu amekuja kuwekeza kwako, afu unataka umwambie mume bwana, bwana sisi hatuelewani bwana, humu na yeye tunavunja mkataba. Sasa kama amechimba vina kule chini ya bahari, maanake sasa aanze kupeka alikesi umrudishie, haya mtu amewekeza trilioni 5 10. Kama sisi wenyewe tumeshindwa tunaona tukitumia hizo tutakosa matumizi mengine.
Strict restrictions. Hebu define hiyo strict restrictions.
Tunafanyaje? Kwa hiyo naweza kusema haivunjwi kiboya boya. Yaani huwezi kuvunja mkataba wa kimataifa kiboya boya to that extent.
naam. Asante wakili.
Yes.
Asante sana wakili.
Mchumi, tuzungumzie hapo hapo katika masuala mazima ya uwekezaji. Tayari Tanzania ilishaanza kuwekeza pale katika bandari ya Dar es Salaam na kiasi cha pesa zaidi ya shilingi trilioni 1 bila shaka zimetolewa pale, si ndivyo? Kwa ajili ya kuwekeza pale. Kipi ambacho sasa labda tunaenda kukitafuta kwa DPW wakati tayari tulishaanza kuwekeza pale?
Watanzania, bahati tulioipata tusipoteze. Kijiko peke yake Watanzania hawajui. Kijiko kipekee kimoja ni milioni 200.
Kijiko kipi tunazungumzia?
Bandarini, yale mavifaa vya bandarini yale. Milioni 200. Kama mwanasheria alivyozungumza, kuweka dock moja ni 1.3 trillion. Sawa? Ili tuwe na wakati na mizigo ije kwa wakati, iwe bandari imeimarika, tuko na DP World. Zinatakiwa nini? Edition 12. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa to invest the next 32 trillion. Sasa waziri wa fedha hana jeuri. Tutabakia tunapigwa chini na wenzetu majirani, Mombasa Port, Beira Port na wenzetu huko chini South Africa. South Africa na bandari ya South Africa. So katika competition tukipata mtu kama huyu, ana marketing worldwide, ana uhakika wa masoko, ana capital, anaweza kutengeneza mashine zake kwa gharama zote. Kwa hiyo sisi tunakuwa benefited. Huwezi kupata loophole kama hii. Kwa hiyo itabidi suspend budget ya nchi ili tuhamie kutengeneza bandari. Utawalipaje chuo? Mishahara ya wafanyakazi wa Tanzania utalipaje? Elimu, afya, another advancement za maendeleo. Kwa hiyo tumepata an option kwamba maendeleo yanaendelea, bandari inaingia huko. Kwa hiyo tunakuja kuchota, zinakuja kuzaa, kuzalisha. Leo TRA inacheza kwa mwezi ni 2.3 trillion. Mungu akisaidia, kwa sababu kuna article 3 mwanasheria ingia hewani. Define part 3. Zungumzia taxes and duties, functions taxes and duties za ushuru. Ziko pale zimeweka sheria, tunakusanya mapato. Kwa hiyo from 2.3
Labda tusaidie wewe kwa kabla tujarudi kwa mwanasheria, na kwa sababu muda pia unatutupa mkono. Tusaidie wewe, nini kinazungumzwa hapo?
hapo tuna mapato yatakuwa yamepanda. Obviously Wizara ya Fedha upande wa bajeti yake, msishangae wa Tanzania leo mnacheza na 43 trillion. Tutakuwa na muda si mrefu tutatogea kwenye 70 trilioni bajeti ya nchi. Kwa hiyo mapato yamepata. Kwa hiyo monthly rate ya TRA, msije mkashangaa kwa mwezi tuna trilioni 8 kwa mwezi. No, kwa mwaka. No, kwa mwezi. Kwa leo ni 2.3. Sasa the more income arises is how budget expands. Kwa lazima tukubali, na ni wanasheria, naomba niwasifu kwenye sheria, lakini nina wasiwasi, je, kwenye biashara ni wataalamu katika biashara au you are good in theory? Leo nilitegemea katika makongamano haya aitwe Azam, watawaambia jamani, ni wa Tanzania sisi tunafanya biashara tunashindwa kuwatukana. Hii bahati tunaipata ya mizigo kuingia saa moja, mizigo inaingia, unapiga simu Europe, kesho mzigo kuta unaingia, inaingia kwenye soko.
Asante. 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 Asante Abubakar.
Ni bahati nzuri ya nchi.
Asante mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi naomba tena mwanasheria, wanasheria wakina Mangosi, najua nini amesoma theory, hana biashara, hana nini, simtukani, lakini na imani kwamba hana biashara. Lakini ukimuuliza Azam, ukauliza matajiri wakubwa wenye maviwanda na biashara zao, watasema jamani, Tanzania jamani, mtakuwa mmerogwa akili.
Asante.
Opportunity hii nitaipata wapi tena? Kwa hiyo wanasheria, msitake advantage ya elimu zenu mkasahau upande wa pili kuna taaluma zingine.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, nitarudi kwako ili tuweze kumalizia.
Yeah, sure.
Namaliza na kwako wakili.
Ndio, karibu.
Sisi ambao Hatujui haya mambo ya kisheria na thubutu kusema ama naweza nikasema mnatuchanganya sana, kwa sababu ukimsikiliza mwanasheria ambaye niseme labda anapinga kile ambacho kinaenda bunge wamekiridhia, na ukiwasikiliza wanasheria ambao wanasapoti kile ambacho bunge wamekiridhia, kama mnatuchanganya hivi, hatuelewi nani ambaye anasema ukweli, nani ambaye anapotosha. Labda tutumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania kipi ambacho kwa kile ambacho mnatuchanganya, kipi ambacho tufuate.
Mimi ile swala la mkataba bandari limeshakuwa la muda mrefu. Tumeshasikiliza watu wengi sana wanazungumza, lakini kwa hakika tu nikwambie Watanzania wengi hawakusoma mkataba. Wanasheria
Na anaweza mtu akasoma lakini terms za kisheria asizielewe,
na asielewe. Yes, asielewe. Wanasheria wamejaribu kueleza kwa mtu ameelewaje. Ndio maana sisi mawakili tunaenda mahakamani tunapigana huku na huku, baadaye anatoka anashinda huyo mpaka kwenda court of appeal anashinda mwingine. Kwa unaweza ukaenda pia ukatafsiri tofauti. Maana kuna wanasheria wanakuja wanasema mkataba hauna sehemu ya kuvunjika. Lakini leo nimekueleza wapi kuna mazingira gani katika itokea uwekezaji mkubwa kama huo, nini kitakuwa kifanyike, mazingira ya kuweza kuvunja mkataba nimekueleza. Sasa mimi najua tu Watanzania wana hofu. Mtu akiwa na hofu anaweza akazungumza mambo mengi sana.
kama ambavyo hofu ya corona ilivyotukumba.
Yes, kama hofu ya corona ilivyotanda Tanzania na nchi zingine. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wanapaswa kuelimishwa, hii mijadala iendelee kuwepo. Hivyo wasema mwenyekiti kwamba hii mkataba uchapo utumwe, watu wausome, na mimi nimeongezea uchapwe kwa Kiswahili, utafsiriwe clearly kabisa kwa Kiswahili ili watu kwa sababu watu ni nchi yao. Na mimi kwanza sio kwamba mimi nalaumu wale wapotoshaji, ila nawapenda Watanzania ambao wanazungumza kwa sababu wao hawajui, wanakuwa hawana dhambi, kwa sababu wao wanataka kujua, na mawazo yao na hofu yao ina msingi sana. Wewe nikwambie, ni kweli kabisa kwamba tumeingia kwenye hii intergovernmental agreement, tukiseti mazingira gani ya kuja kuingia kwenye hivyo mikataba vingine vidogo vidogo ambavyo vitaonyesha na muda.
Ndio.
Lakini kupitia hofu ya Watanzania, hata wenzetu watakaoingia kwenye ile mikataba, hao bandari watakapoenda kutuwakilisha sisi wa Tanzania, kwa sababu bandari ni taasisi ya serikali, lakini wanafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu.
Naam.
Kwa hofu hii na mambo haya yaliyojitokeza, hawata betray wa Tanzania, hawatawasaliti wa Tanzania watakapokuja sasa kuingia kwenye ile mikataba,
Wakijua kabisa kwamba kumbe huku nje wa Tanzania.
wakijua kabisa joto la Watanzania, kiu yao na nini yao. Kwa mfano wewe unaenda kuingia mkataba unasema bwana, sasa tunaweka miaka 200. Wewe ni wasaliti wa Tanzania. Unampaje mtu miaka 200 alafu hujui utendaji kazi wake? Kwa nini usimpe miaka 5, 10, 15, miaka 20 kama TICS ambavyo walikuwa wamepewa? Kwani kwa kunasikia kuna kelele? Watanzania hata hawajui kwamba kuna TICS walikuwa pale, wengine hawajui. Unaona? Wanahisi tu. Kwa nini sasa tunateza mazingira ya kuandaa Watanzania wenzetu watakaoenda kutuwakilisha kuingia kwenye ile mikataba ambayo itatengeneza muda wawe wazalendo.
Mwanasheria,
Naam, asante sana. Mwenyekiti, narudi kwako sasa. Narudi kwako ikiwa tunamaliza kabisa kipindi kwa sababu muda si rafiki. Kama ambavyo swali ambalo nimemuuliza mwanasheria, wanasheria wakiwa wanatuchanganya kwa sababu ukimsikiliza mwanasheria huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki. Kwa sisi ambao hatujui sheria unabaki tu unachanganyikiwa. Labda mapendekezo yako ni yapi ya kiuchumi zaidi katika kuelekea huu mkataba?
mimi naomba niwapongeze wanasheria. Tendeni taaluma zenu. Hao ni wazalendo, ni wataalamu. Wanasheria wamesoma miaka 5, 6, 7. Wewe wazalendo kwa faida ya nchi. These guys, they are so tricky in such a manner. And I just quote a statement, hamalizii sentensi. Sasa wale malaymen ambao ni wengi wanapata mkupuo, unaombwa bandari imeuzwa shilingi ngapi? Kumbe kuna vitu vingi vya kitaalamu vinatakiwa. Kuna impact assessment, kuna feasibility study, baadaye una reshape bandari itakuwaje, And then you come to profit margin. Sasa oh, mgao wenu shilingi ngapi? Haya ni mambo naomba ni tuwasameane, tupeane pole. Wanasheria wazalendo, hongereni sana. Wanasheria ambao mmejaribu kutaka kuchanganya Watanzania, feel ashamed of your profession. Hebu tuisaidie Tanzania. Wewe ni mzalendo, ni Mtanzania. Mama yako anatibiwa, mjomba wako aendi tena India, atatibiwa Dar es Salaam. Ajira, kilimo, for the benefit of the country na usalama wa nchi. Tuone wenzetu leo wanavyo suffocate katika nchi zao, wanapaka wanachanganyikiwa kwa sababu hana system, security system ni mbovu, miradi mibovu. Si Sudan is rich, hebu ona Sudan inavyo collapse. Wanasahau vitu kama hivyo. Wanasheria, wewe uko hapa nyumbani, shangazi uko nyumbani, kwa faida ya nchi wa Tanzania. Sasa hivi tutoke mbele, tumunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia, anastahili pongezi. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuwakilisha, tuipe pongezi. Wanasheria wenye mkono wa kulia ambao mmetusaidia, tuwapongeze sana. Na waziri wa sheria, hebu toa budget, weka sheria, tafsiri kila kona ya nchi, wa Tanzania waone.
Mwenyekiti, wananchi wako wa NERA wanakutazama sasa, wanakusikia. Natumai kile ambacho bunge wameridhia umekisoma.
Na nakubali.
Umekisoma.
Wamekisoma.
Sawa, wananera sasa hivi wanakutazama, wanakusikia.
Naam.
Ipi kauli yako kwa wananera? Umekisoma na umekiridhia. Mwenyekiti wa NERA, wananchi wako wanakutazama.
Wananchi wangu wa NERA, mnahakikisha pia Tanzania ni watu wa Tanzania, amani na utulivu. A place where there's stability.
Wahakikishie kwa kile ambacho
Sehemu kwenye utulivu na ndio kuna mapato, na sehemu ya mapato ndio maendeleo ya nchi. Umesikia Tanzania? Kwa hiyo tutakuwa tumefurahi, tumefarijika. That's the only point. Sehemu kuna stability, amani na utulivu na mapato yaliyo bora na mazuri kwa nchi, serikali ikasomesha mwanao, ikatibu shangazi yako hospitali, kilimo ikawa bora, maeneo yote miundombinu ikawa salama, na mwanasheria kalipo na mkulima akiwa na kesi yake, era yake nzuri, kila idara itakuwa imepata imenawiri. So we need to advance. Sasa wanasheria mkianza kuvunja vunja hivi, nchi kikwama, na wewe uko ndani ya nchi, tutakwama sisi wote.
Mwenyekiti, kamilisha kwa kuwahakikishia wananchi kwamba wewe umesoma, hicho ndio nilichokuwa nahitaji.
Huu mkataba ni 100% wa Tanzania. Tumunge mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mkono wa Bunge, vyama vya upinzani, sijui semi vyama vyetu vya nchi, naomba nivipongeze, mmechangia hoja. Sasa enough is enough, tumunge mkono mama. Ninyi Watanzania wenzetu, mlikuwa mmekosea, mmepotoka, mkataba uko sahihi kwa faida ya nchi. Asante sana.
Asante, asante mwenyekiti. Mwenyekiti, nimekuingiza kwenye hukumu hapo, umejihukumu wenyewe. Sasa itakapokwenda ikawa ni vinginevyo, wananera wamekusikia.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa, asante sana mwanasheria. Mimi nikupongeze kwa niaba ya watu wa NERA, you are so effective, intelligent. Mwanasheria, kuna vitu umevizungumza, ukiniambia kuna mwanasheria, mi naomba lugha mwacheni huyu mwanasheria mkongwe, mwanasheria. A law is a law, how to deliver the laws to the public.
Asante.
Mwanasheria, hongera sana.
Asante.
Nimekaa na mwanasheria mkubwa, sitaki kusema ni muasisi wa sheria, ameongea law kama inavyotaka kuisaidia jamii yako.
Asante.
Hongera sana mwanasheria.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Asante sana.
Asante mwenyekiti, asante wakili Remidius Mainde. Naamini kwa yale ambayo tumeyazungumza, yako baadhi yameweza kueleweka kwa sababu kama ambavyo nimekwambia hapo awali, wale ambao wananchi wa kawaida sisi tunavurugwa ama tunachanganywa hivi, hususan tukimuona mtu ambaye tunaamini kwamba anauelewa na haya mambo.
Yes.
Tumesikia baadhi ya maprofesa, tumesikia watu maarufu, tumesikia watu wakubwa kwenye hii nchi, hawa wakizungumza hiki, hawa wakizungumza hiki, sisi wananchi wa katikati tunavurugwa kwa kiasi fulani hivi. Kwa hivyo naamini elimu ikiendelea kutolewa, basi wale ambao tunavurugwa kwa maslahi mapana tutachagua upande wa kuona wapi ambao uko sahihi. Mimi niwashukuru kwa kile ambacho tumekizungumza na niwakaribishe kwa siku nyingine tena katika Dira ya Ukweli kuweza kuangalia mambo ya hapa na pale, kuweza kuangalia ukweli ambao upo katika mambo ya hapa na pale. Shukrani sana, niwakaribishe kwa siku nyingine tena.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo Dira ya Ukweli kwa siku ya leo hatunalo la ziada. Kikubwa tu tulikuwa tunaangazia mkataba wa bandari. Wageni wangu ndani ya studio nilikuwa naye wakili Remidius Mainde, lakini pia nilikuwa naye Abubakari Hussein Seif. Huyu ni mchumi lakini pia ni mwenyekiti wa mtaa wa NERA Hapa jijini Mwanza. Mimi ni Rajab Shaban Matuga kwa niaba ya timu nzima waliofanikisha kipindi hiki, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Hadi siku na wakati mwingine tena, endelea kuitazama Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.